Namnam Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Vipi huko?
Ah, tupo.
Mlikuwepo huku? Tupo na sisi kama hatupo, lakini tulikuwepo tutokako, ila tuliko sisi huku ni amani, amani kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago kutoka Katoro huko kanda ya Ziwa.
Eh, eh. Mhm.
Sasa
Mhm.
Mwakilembe, wewe ni mwalimu wa neno la Mungu.
Ndio.
Kwenye Biblia ni wakina nani walikuwa wanapenda sana kutishatisha wenzao, yaani watu ambao kutoa vitisho kwa wenzao?
Alikuwepo Goliath.
Goliath.
Alikuwa anawatisha sana wana wa Israeli, mara watukanie Mungu wao, mara hivi mara hivi.
Oho. Oh.
Basi lijitu limepanda hewani hivi limeenda, majitu yale ya zamani ya. Sasa akatokea kijana mmoja mdogo mdogo tu hivi, kijana shujaa anaitwa Daudi. Daudi wote akina Sauli wanaogopa akina nani, yeye akasema huyu mbona kama mbwa tu huyu. Basi ndo akaingia kupambana naye. Sasa huo mfano una relate vipi na leo hii? Unataka kusema nini kwa mfano?
Nimeuliza kwamba nani alikuwa anapenda kutishatisha wenzake, alafu mwisho wa siku yakawa kama yalivyokuwa.
Ehe.
Ni Marekani, taifa kubwa lenye nguvu, Giant kubwa kama Goliath ulivyosema, lijitu likubwa sana Kama Goliath, lakini sasa ambaye amejipa cheo cha umungu hapa duniani kwa ajili ya kuwanyonya na kukandamiza watu wengine, akiamini ya kwamba anayaweza yote.
Eh, eh, eh. Mhm.
Anaweza yote. Sasa anafundishwa adabu na kanchi kadogo. Anafundishwa adabu na kanchi kadogo ambako uchumi wake yaani haufiki GDP trilioni hata 5 au 6, kanchi kadogo hata 10, kanchi kadogo sana ambako kapo mashariki huko huko wapi huko duniani huko, sawa, kadogo sana, kanamfundisha adabu vizuri sana hapo nchini Ukraine.
Eh, mhm.
Kwa hiyo unaweza ukawa mkubwa lakini una vitisho vingi, alafu kumbe akili kichwani una akili nyingi, lakini akili zako hazifanyi kazi kwa baadhi ya maeneo.
Mhm.
Sasa unaambiwa, maana nyie wengi si mnajua mnasemaga oh, taifa kubwa Marekani, oh, ana maji ya kutumia miaka 100, ana chakula cha kutumia miaka 100 hivi na hivi, kumbe hamna lolote.
Mm. Mm.
Yaani ni mambo hayo kama unavyosema, mimi ni mkubwa naweza nikafanya hivi na hivi na naweza. Kumbe katika hii dunia Mwakilembe hakuna mbabe.
Eh, eh.
Hakuna mbabe katika hii dunia, ndivyo ambavyo watu ndio wafahamu. Hakuna mbabe katika hii dunia.
Mm. Mm.
Wewe utajifanya unavimba unavimba, wewe unatamba tu, wanasema tamba unakotamba, wasanii wa Bongo Flava.
Mhm.
Yaani tambia huko huko unavuta nani anaitwa huyu, anaitwa yani Young Lunya anakuambia tamba tamba unakotamba huko.
Mhm.
Kwa unasema Marekani anatamba kweli, kuna sehemu zingine hawezi kutamba. Mbele ya Urusi Marekani hawezi kutamba.
Mm.
Imeshindikana. Sasa wamegeuza uwanja wa Ukraine kuwa ni uwanja wa kufanya majaribio ya silaha zao, kuwa ni uwanja wa kupenyeza ama kupitisha ajenda zao, kuwa ni uwanja wa kuendeleza ushetani wao.
Mhm.
Lakini mwisho wa siku ni kwamba wanatamba na kutamba, ila sio kwa zidi ya Urusi. Sio zidi ya Urusi.
Mhm.
Mwakilembe, kwa nini nimeanza hivyo mimi ndugu yako?
Mm.
Nimeanza hivyo kwa sababu kuna mambo matatu nataka nizungumze kidogo, kitu ambacho kimeendelea hapa katikati.
Sawa.
Maana Marekani tumezoea ana teknolojia kubwa, jeshi kubwa, uchumi mkubwa, nini CIA sijui, mambo ni mengi. Ndio kuna sehemu anatamba sana.
Mhm.
Unakumbuka Marekani tulikosema kwamba tulisha kuongea Mwakilembe mimi na wewe hapa.
Mhm.
Ukubwa wa Marekani ni sisi huku.
Ndio.
Ni sisi huku mataifa maskini huku ndio tunauona ukubwa wa Marekani. Ni sisi huku Marekani.
Eh. Aha.
Lakini wengine kuna watu, kuna mataifa hawaoni kama Marekani ni mkubwa.
Mhm.
Hawaoni kama ni mkubwa kabisa. Kama China hawezi kumwambia kama Marekani ni mkubwa.
Ah.
Korea kwa hiyo kubwa kama Korea Kaskazini hawezi kumwambia Marekani ni mkubwa. Hata Urusi hawamuoni kama Marekani ni taifa kubwa. Isipokuwa wanaona Marekani ni taifa kubwa ambalo limejaa ushetani na unyanyasaji na ukiritimba, kila aina ya ufedhuli Marekani.
Mhm. Mm.
Sasa sisi huko Afrika da Marekani kubwa. Marekani kubwa kwa sababu sisi hapa ni wadogo sana. Na udogo wetu sisi kwa sababu yani ukubwa wa nchi ni mindset tu, mambo ya kisaikolojia.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo Mwakilembe unaweza kuona Marekani mkubwa, mimi nikaona Marekani mdogo.
Mhm.
Ni mindset. Yaani wewe unamuonaje Marekani? Mkubwa mdogo? Kwa kuna wenzako wanaona Marekani ni takataka tu, takataka ile. Na hawana kitu.
Mm.
Ni maskini jeuri.
Mm.
Samuel Kilembe, baada ya kuzungumza hayo, nikwambie wazi ya kwamba wamekubali wenyewe matokeo.
Mhm.
Wamekubali wenyewe matokeo kwa sababu kuna mabomu
Mm.
yamepiga hapo huu mwezi wa 9 huu mwishoni.
Mhm.
Mabomu yamepiga hapo Ukraine hapo.
Eh.
Wanasema mabomu haya hatujui ni mabomu ya aina gani, hatujui yametoka wapi, hatujui yameingiaje ingiaje Ukraine, mifumo yetu ya ulinzi haijayaona, ving'ola havijapigwa.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Tumeshangaa mabomu yametua.
Eh.
Yametua.
Ni mabomu ya nani?
Ya Urusi yametua nchini Ukraine, ambao wanasema hakuna mfumo wa ulinzi unaweza ukazuia yale mabomu.
Okay.
Hakuna. Hakuna.
Na wala hiyo mifumo yote aliyopewa na hizo nchi za magharibi pamoja na Marekani, mifumo hiyo haijaona kabisa.
Haijaona. Alafu na bomu moja Marekani na Urusi anatengeneza linaitwa, si inaitwaje? Si inaitwa si Balaguna, si Kalaguna. Majina kama hayo, Balaguna kama Kalaguna kama Gulanini, Gulanana, hayo majina kama hayo Mwakilembe. Nitakumbuka siku moja.
Isije ikawa baragumu.
Yani Mwakilembe, sasa hilo bomu ambayo hiyo ngoma ambayo Urusi ametengeneza, Marekani amesema oh, Urusi bwana achana nayo mabomu, sio vizuri, tunaomba waachane nayo bwana. Urusi ametengeneza hizo ngoma hizo. Kwa nini Mwakilembe nizungumze sana, ngoja kwanza. Ngoja niangalie hapa hiyo ngoma ambayo Urusi ameitengeneza, ambayo Marekani alikuwa anapiga ukunga. Anasema bwana acha bwana, sio vizuri, tunakuomba sana, hayo mabomu hayafai. Anapiga ukunga. Mwakilembe, kwa bahati mbaya hapa internet yangu kama vile iko sawa, lakini ngoja niangalie hapa huo mzigo ambao Urusi ameutengeneza. Na pia vile vile Mwakilembe, drones Urusi ameboresha drones zake.
Okay.
Drones sasa hivi hazilipuliwi tena. Mifumo ya ulinzi ya Marekani haiwezi tena kuzuia drones za Urusi tena. Sasa hivi zimeboreshwa. Wasema hii imesemwa. Hii imesemwa na mwakilishi wa kudumu wa Urusi Vasily Nebenzia akizungumza katika mkutano wa Baraza la Usalama la Ulimwengu. Umeona kwamba si hizi drones sasa hivi za Urusi haziwezi kuzuilika tena. Silaha mpya hizo. Lakini Mwakilembe, nikiendelea kwenda mbele kidogo, ngoja nikuangalizie hapo fahamu majanga ambayo Mwakilembe unafahamu mpaka sasa waliokufa Ukraine 550,000
Tangu vita vianze.
Kwenda 600,000.
Yaani ukichanganya raia pamoja na askari.
Wa Ukraine hao. Waliojeruhiwa ni milioni 1. Waliokimbia makazi ni milioni 8. Wakati huo huo Zelensky hana mpango wote wa amani. Hana mpango wote wa kufanya uchaguzi. Hana mpango wote wa kushinda vita. Isipokuwa kupiga hela. Huyo ni Zelensky. Mwakilembe, natafuta ile bomu hapa, nitalikuta tu baadaye, nitakuonyesha inaitwaje bomu ambalo Urusi amelitengeneza, ambalo Marekani anapiga ukunga kwamba Urusi acheni, acheni bwana, sio vizuri, Mungu hapendi. Imefika hatua wanasema Mungu hapendi. Yaani Urusi amewanyoosha sema acha Mungu hapendi, acheni Mungu hapendi. Maana yake ni kwamba hali ni mbaya. Sasa achana hiyo bomu ambayo imepiga huko nchini Ukraine, ambapo hamna mfumo wa ulinzi umeweza kuyagundua hayo mabomu. Kwa mabomu Urusi anayo inaitwa Iskander.
Iskander.
Ya, si ni Iskander, Iskander hivi. Au pia mkuni kipengele. Ni kipengele cha mbwa, kwa sababu yale ya Iskander pia ni hivyo, yameboreshwa. Hakuna mfumo wa ulinzi unaweza kuzuia. Hakuna mfumo wa ulinzi unaweza kuzuia. Sasa baada ya kuona sasa ngoma zinapigwa sasa hivi zinapigwa pale Ukraine, alafu hamna mfumo unaweza unafanya kazi pale wa Marekani. Na Uingereza sema oh, sasa inabidi tupeleke majeshi yetu, waziri wa ulinzi wa Uingereza. Tunapeleka vikosi vyetu ndani ya ardhi ya Ukraine. Dimitri akamwambia sasa, akasema hivi Dimitri, nadhani Viongozi wapumbavu wameongezeka katika umoja wa NATO.
Ndio.
Viongozi yani Dimitri anashangaa kwamba kwa nini kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo wapumbavu wanazidi kuongezeka ndani ya umoja wa kujihami wa NATO kadri siku zinavyozidi kwenda.
Mm. Mhm.
Akawaambia, leteni tu, pelekeni hao wanajeshi wenu Ukraine ni uwanja wa machinjio.
Mm. Yeah. Uh-huh.
Leteni waleteni wanajeshi wenu, Ukraine ni uwanja wa machinjio.
Mm.
Advertise ndani ya siku 4 tu, siku 3 Mwakilembe.
Mhm.
Sawa?
Mhm.
Mamluki wa Marekani, sawa, karibia 10 wamekutwa wameuawa katika ardhi ya Ukraine.
Mhm. Oho. Uh-huh.
Akawaambia leteni, leteni wengine, huu ni uwanja wa leteni uwanja wa machinjio.
Eh.
Sasa Ujerumani anasema kwamba anapeleka mfumo wa ulinzi, wanasema ni mmoja wa mfumo wa ulinzi bora kabisa, wanasema wao wenyewe.
Eh. Uh-huh.
Mmoja wa mfumo wa ulinzi bora kabisa wanavyosema wao Wajerumani, wa juu kabisa, wanapeleka nchini Ukraine.
Mm. Uh-huh.
Sasa Urusi amesema, Dimitri amesema kwamba nadhani Mjerumani anatakiwa akumbushwe, wamesahau tulichokifanya miaka 70 iliyopita.
Eh.
Wamesahau tulichokifanya miaka 70 iliyopita. Anatakiwa akumbushwe Mjerumani.
Uh-huh.
Tutapiga viwanda vyote vya utengenezaji wa silaha nchini Ujerumani. Tutapiga vyote.
Uh-huh.
Tutapiga vyote, vyote. Pelekeni muone. Huyu waziri mkuu wako anaitwa nani? Waziri mkuu wa Uingereza anaitwa nani? Sunuku si Sanuku, nani anaitwa?
Anaitwa Rishi Sunak.
Sunaku huyu. Oh, tuna jamani, sio kweli. Sisi hatupeleke wanajeshi Ukraine. Msimamo wa waziri sio kweli. Akasema huu ni uwanja wa machinjio.
Mhm.
Huku ni machinjioni huku. Leteni tuwaonyeshe adabu.
Mm. Mhm.
Kwa Mwakilembe, ile kampeni ya kwamba Ukraine is losing, is winning imeenda kufa taratibu.
Mm.
Yafanyika maandamano nchini New York,
Mhm.
wanaandamana wa Marekani.
Tena.
Wanasema kwamba maana kauli ya Lavrov amesema kwamba si mnajifanya nyie mna nguvu, mko vizuri, sawa?
Mm. Mhm.
Tunapigana mpaka mwaka 2025. Nani stop?
Eh. Eh.
Nani stop? Hakuna muda wa mazungumzo hapa mpaka mwaka 2025.
Eh.
Taarifa ndio hizo ambazo zimeongezeka. Wengi na wenyewe wanapelekwa tena nchini Ukraine.
Sasa.
Wengi wanapelekwa nchini Ukraine kuanzia Januari hapa kimbembe kinaanza au mwezi wa 12.
Mm.
Kazi imeanza mpya, wanaongeza jimbo lingine.
Mhm.
Kwa Mwakilembe, hali ndugu zako sio nzuri, wanatapatapa, wanaongea mambo ambayo hayaeleweki, lakini pia Marekani yupo katika hali mbaya sana, maana yeye ndo anayetegemewa.
Mm.
Urusi ni habari nyingine.
Mm.
Urusi sio nchi ya kuingia nayo vitani. Message sent, message delivered.
Mm.
Mwakilembe, yangu mimi ni hayo, mengine ni mengineyo ndugu yangu Mwakilembe.
Mhm. Mimi ninashukuru bwana.